Serikali mkoa wa Dodoma imewaonya watendaji watakaoshindwa kusimamia kikamilifu fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mpango wake wa kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne. Mkoa wa Dodoma umepokea jumla ya shilingi milioni 584, ambapo shule za msingi zimepokea milioni 244, huku shule za sekondari zikipokea shilingi 340 milioni. Bulaya Moses ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Ni kikao cha kazi kwa watendaji wote wa sekta ya elimu ngazi ya halmashauri na mkoa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni Mstaafu Chiku Galawa anawataka watendaji hao kutimiza wajibu wao.
Wajibu wenu kwanza kutambua uwepo wa hizi fedha kwa kila shule ili muweze kuzisimamia. Ukikaa ofisini ukasubiri kuletewa utaziona, na wewe utakaa bosi wa kusubiri uletewe mezani. Nimesema kipindi hicho kimepita, tubadilike sasa, na lazima muwe na ratiba ya kazi.
Galawa anaweka wazi baadhi ya mambo yanayochangia mkoa huo kufanya vibaya kielimu.
Hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi ya walimu wasiowajibika, tunaendelea kuwalea, lakini utoro uliokithiri na baadhi ya walimu wa nje ya vituo vya kazi hata zaidi ya mwezi, na hakuna kinachofanyika. Viongozi mnajua walimu kwenda masomoni bila vibali. Hivi mwalimu anaamua kwenda shule bila kibali, wewe upo na unaona ni sahihi.
Katika kuunusuru mkoa huo na janga la kufanya vibaya katika mitihani ya kitaifa, afisa elimu wa mkoa wa Dodoma Juma Kaponda anawataka watendaji hao kuwa na walimu wenye sifa.
Lakini tukianza kuulizana hapa kwa wiki nzima, umewasiliana mara ngapi na mratibu juu ya kufuta ujinga kule, kuzuia ujinga mwingine, kuzuia kurudi kwenye ujinga, kwa maana usimamiaji wa kufundisha kwa watoto wetu mara ngapi? Majibu ni kidogo sana hapo. Waratibu wetu wakati mwingine unaweza kufikiri kwa likizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni ngazi pekee ambayo kama tukiitumia sawa sawa ina uwezo mkubwa wa kusaidia sana.
Mkoa wa Dodoma umekuwa ukifanya vibaya katika mitihani ya kitaifa, ambapo kwa mwaka 2015 matokeo ya darasa la saba yanaonyesha kuwa ulishika nafasi ya 24 kati ya mikoa 30. Bulaya Moses, Star TV, Dodoma.